Yaani tuweze kujua Roho wa Mungu hufanya kazi gani ndani ya mtu. Jina Bwana libarikiwe sana. Tuweze kutambua jinsi leo Mungu anavyofanya kazi ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaomba kwenye maiki niongezee Twitter kidogo sababu inabana. Haleluya. Yes. Hapo. Kwa katika somo letu la leo tunaenda kuhitimisha na mada inayosema Roho Mungu hufanya kazi gani ndani ya mtu. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu asubuhi tuko na habari zinazoweza kuzungumza mtambue Roho wa Mungu anavyoishi na kufanya kazi ndani ya mtu. Jina Bwana libarikiwe sana. Jioni hii nataka tumalizie kwa kipengele kinachosema Roho wa Mungu hufanya kazi gani ndani ya mtu. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu maisha yetu sisi wanadamu na sisi wa Kristo tunaamini katika neema ile tumekombolewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejikana, tumeubeba msalaba, tumemfuata nani? Kristo. Kwa maana hiyo kusudi la Mungu si kumfuata tu Kristo, tusijue Kristo anafanya kazi gani ndani yetu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hauwezi ukasema leo hii unamtumikia Mungu ikiwa haujui huduma yako imebeba mzigo gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wako kwa ajili ya kuifanya madhabahu iwe inang'aa, lakini leo hii unakuta wapo lakini hawatambui. Kuna watu ambao wamefanywa familia ya mchungaji kila wakati iwatazame wao, lakini wapo hawatambui. Jina Bwana libarikiwe sana. Kuna watu ambao wamewekwa kwa ajili ya kulia na kuomboleza madhabahuni kila wakati, lakini bado wapo hawajitambui. Ni kwa nini? Hawajajua watamtumiaje Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu akiwa ndani yao atafanya kazi gani. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Roho Mtakatifu sio kukaa tu kustarehe kwenye maisha yako. Kusudi la Roho Mtakatifu ni kukibeba kile kitu ulicho nacho kikatumika mbele za nani? Za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Wangapi tunampenda Mungu? Tukisema tunampenda Mungu, wako watu watasema wote tunampenda Mungu. Lakini je, tukijiuliza maswali, huyu Mungu tunayempenda ametufanyia nini? Jina Bwana libarikiwe sana. Tutakuwa na maswali ya kila mtu. Mbona Mungu huyu ndio ninampenda, ameniweka maisha yangu kwenye wakati gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ameyapa maisha yangu jukumu gani? Hilo swali wote tutajiuliza. Ila tukiulizwa kwa nini tunampenda Mungu, tutasema kwa sababu alituumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumpende Mungu tukijua namna anavyotutumia vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Tunaposoma maandiko ya Biblia, tunamtazama baba yetu Ibrahimu. Alipendwa sana na Mungu, alimpenda sana Mungu kwa sababu alimtumia vema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi la Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yako. Sasa wewe leo hii nataka nikwambie jambo. Roho Mtakatifu namba moja, hutoa mwongozo. Anakupa mwongozo ni namna gani uishi, ni wakati gani na kwa muda gani ufanye nini. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kusudi la Mungu ni kuibeba huduma yako. Kusudi la Mungu ni kubeba wito wako. Pia kusudi la Roho Mtakatifu ni kukubeba wewe juu nani ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu hakuja tu, hakukuumba tu. Ndio maana alivyojua kwamba huyu mwanadamu ndio nimemuumba, mimi na yeye tutakosana sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Niangalie kitu gani ambacho kitampa sapoti mwanadamu ili aweze kuenenda sawa sawa machoni pangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu Mungu mwenyewe unakumbuka pale mwanzo alipomuumba Adamu akasema, akafikiria mwenyewe, sasa Adamu yuko peke yake, ngoja nimuumbie Hawa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Alipoweka mahali pamoja, alipotokea jambo akakasirika, akasema sasa wewe utatafuta kwa jasho, wewe utazaa kwa uchungu. Kwa nini?
Kwa sababu alishaona yeye mwenyewe ndo anayeangalia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Roho Mtakatifu anatuambia hatuwezi tukasema sawa sawa mbele za Mungu, lakini yuko Roho awezaye kuzungumza sawa sawa. Hatuwezi tukaenenda sawa na kunena sawa, lakini yuko Roho awezaye kusema sawa sawa. Ni kwa wakati gani na kwa muda gani Roho Mungu ulisema habari njema za kwamba Mungu yupo, amekuumba wewe jinsi ulivyo, anakupenda wewe jinsi ulivyo, amekubeba wewe. Ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii wako watu ambao mbele za Mungu hawawezi kujieleza, lakini yuko Roho wa Mungu hawezaye kuwapa kujieleza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni mwongozo. Ndio maana hata maisha yako yanakwenda kwa sababu Roho wa Mungu ameshakupa nini? Mwongozo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeimba na kusifu kwa sababu Roho wa Mungu ametupa mwongozo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunaimba sifa, tunatunga nyimbo, tunaomba tunapobujika, tunamtukuza Mungu katika sifa, tunamtukuza Mungu katika uimbaji, kwa sababu Roho wa Mungu ametupa mwongozo. Nisomee Warumi 8:14. Warumi 8:14. 8:14.
Amina. Warumi 8:14.
Yes.
Neno la Mungu inasema kwamba kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu.
Wa Mungu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Wote wanaongozwa na Roho. Hatuongozi kwa sababu ya maisha yetu, bali tunaongozwa kwa sababu ni wana wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatusali, hatujivishi kwa sababu ya tamaa ya maisha ya duniani. Tunasali na kujivisha maji safi kwa sababu tunaongozwa na Roho wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu yuko juu yako leo, na Roho wa Mungu akakuongoze, na Roho wa Mungu akabadilisha situation ya maisha yako. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza kujisikia usifanye jambo fulani bila sababu wazi. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi Mungu anaweza kuwa anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umenielewa? Unajikuta kuna jambo unafanya hauelewi umefanyeje, ila umelifanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Leo hii tunaomba wachawi wanakimbia na kuteketea. Leo hii tunaomba mapepo yanatoweka. Leo hii tunaomba majini yanaachilia maisha yetu. Ni kwa sababu tuna maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Leo hii tunaimba ni kwa sababu Mungu ameachilia maelekezo. Leo hii tunasali ni kwa sababu Mungu ameachilia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hatuwezi tukazungumza jinsi tulivyo. Ni kwa nini tunavaa? Ni kwa nini tunasoma? Ni kwa nini tunafaulu? Kwa sababu chini ya jua iko vita juu ya maisha yako. Na vita yako ni ngumu kiasi kwamba hauwezi endelea na maisha haya ya ulimwengu huu. Ni kwa sababu Mungu anatoa maelekezo, unajikuta unaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mtu atashuhudia kabisa, usiku wa jana nilijikuta nakauka mwenyewe kabisa, ila kwa sababu Mungu haitoa maelekezo ameamka.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu leo anaamka anasema ninaenda kutafuta kazi. Anaenda sehemu ya kwanza anakosa, sehemu ya pili anakosa, anawaza je, nitapata kweli? Kwa sababu Roho Mungu hayupo. Ikiwa Mungu anaona na Mungu anakutambua, atatoa maelekezo. Iko sehemu ya tatu unaenda kupata kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hata leo hii ukasema kuna biashara nayo ninaiuza, Ninafanya biashara fulani, lakini wateja wote wanaokuja wanashindwa kuniungisha. Wako watu ambao Mungu amewapa maelekezo, wanaenda kukuungisha. Wako watu ambao Mungu amewapa maelekezo, wanaenda kukufanikisha. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Kuamini yako maelekezo utolewa, kuna mambo unaweza kuyafikiria, unaona kabisa kwa ufahamu wako hauwezi, lakini unakuta yamefanyika. Tayari Mungu kashaachilia maelekezo. Roho Mungu ameitenda sawa sawa yale maelekezo aliyopewa na Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hivyo kumtumikia Mungu sio story story. Kumtumikia Mungu sio hadithi hadithi. Kumtumikia Mungu sio kuketi na kukusanyika mahali pamoja, bali kumtumikia Mungu ni maelekezo ya Mungu mwenyewe. Wewe ufanye nini? Wewe uponye, wewe utakase, wewe ubadilishe maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, niko tayari sasa, niko tayari sasa kupokea maelekezo yako, maelekezo yako, ili nibadilishe sura ya huduma yangu. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ili sura yako ibadilike, ili afya yako ibadilike, kubali kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yuko mtu anajiuliza maelekezo haya ataniambia nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe nafasi Roho Mtakatifu ili uone jinsi anavyofanya kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hauwezi ukasema ninataka kumiliki mali, ninataka kumiliki fedha, hujampa Roho Mtakatifu nafasi ya kumiliki, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayepokea yale mambo yaliyoidhinishwa kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio katika tafakari yako sasa unajikuta Roho Mtakatifu ameweza kufanikisha jambo ambalo hukufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu mwaka huu wanaenda kujenga nyumba zao kwa sababu Mungu ameenda kuachilia maelekezo. Wako watu mwaka huu wanaenda kumiliki magari kwa sababu Mungu ameachilia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao Mungu anaenda kuwapa biashara nzuri kwa sababu wako tayari kupokea maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka huu tunasema hatutapata wagonjwa wa kisukari, hatutapata wagonjwa wa malaria, hatutapata wagonjwa wa kansa kwa sababu Mungu ameachilia maelekezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema ee Bwana Yesu. Bwana Yesu, leo hii ninasema mimi sitalogwa, mimi sitaimbiliziwa, mimi sitatamkwa kwenye vilinge vya wachawi, kwa sababu nimeruhusu Roho wa Mungu apokee maelekezo. Sema maelekezo ya kunilinda. Sema amina. Anayekupa maelekezo, anayekufanya kupokea maelekezo ni jambo la wewe kumpa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Namba 2 inasema ubadilisha fikra. Huyu ni Roho Mtakatifu anaifanya kazi ya kubadilisha fikra, kwa sababu wewe jiulize, tunaokoa watu wengine walikuwa ni wazinzi kupindukia, Tunaokoa watu wengine walikuwa ni walevi na wavuta bangi kupindukia, lakini yuko Roho wa Mungu anawageuza na kuwabadilisha kwa kupokea maelekezo kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Wewe jiulize swali, tunapokea watu wachawi kupitiliza. Leo hii wako watu tunahubiri, lakini wengine wanaendelea kulogaloga tu. Sasa yuko Roho wa Mungu anaenda kutoa maelekezo. Hawa wachawi wa kijiji hiki, wale wachawi wa mtaa huu, tunatoa maelekezo, Mungu akawabadilishe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Maelekezo toka kwa Mungu. Basi sasa ninasema, ninatamka jioni ya leo, Roho wa Mungu ashuke juu ya kila mmoja. Roho wa Mungu ashuke juu ya kila mmoja, akapokea maelekezo ya kuokoa nafsi yenye maumivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafsi yenye maumivu, nafsi yenye kidonda, pokea maelekezo ya kwenda kubadilisha maisha yako, kubadilisha fikra. Nasema saikolojia unaweza kuzungumza. Tukisema usema fikra uzaa tabia. Jina Bwana barikiwe sana. Fikra uzaa nini? Tabia. Kwa juhudi za mwanadamu, jinsi anavyofikiria kufanya ndivyo jinsi anavyoipepelea tabia yake iwe. Jina Bwana barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana barikiwe. Ninafikiria kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anakupa tabia ya kujenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiria kufanya biashara. Mungu anakupa tabia ya kufanya biashara. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafikiria kuwa mwana maombi. Mungu anakupa tabia ya wana maombi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuwa Mungu anakupenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wako wana maombi ambao wako juu ya madhabahu hii wananiombeaga hata mimi nikiwa kwenye maombi na waona kabisa wananiombea. Ni kwa sababu Mungu amewainua. Walifikiria tunataka tuwe wana maombi usiku na mchana, tupige goti tukimwita Bwana aseme juu ya watumishi wake, awainue kutoka chini kwenda juu. Na sisi tunasema hatutakoma kuwainua ninyi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukeshe tukiomba, kwa sababu hatujui siku wala saa atakayekuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wale watu wenye bidii ya maombi juu ya ibada, Mungu hawakumbuki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wale watu wanaoliombea kanisa, Mungu awakumbuke sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Kwa sababu wamefikiria na wamekuwa na tabia njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kama tungeambiwa Roho Mtakatifu anatupa ufikirio tu, achezi na tabia, basi inawezekana maisha yetu ingekuwa yapo yapo, kwa sababu wako watu saizi wangekupo. Ndio maana wewe jiulize swali kitu kimoja. Kwenye akili yako kuna kitu kinaitwa kufikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mama, wewe binti mwenye kufikiria, wewe baba mwenye kufikiria, fikirio la mama liko hivi: kila akiwepo ibada anakumbuka, mboga sijabandika. Ndio imekuwa tabia yake, kila wakati wa ibada ndio anaikumbuka mboga. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa mtu anajitokeza anasema hivi, kesho nitapata kazi. Huyu mwanaume anawaza kabisa. Imekuwa ni tabia yake ya kwamba kila wakati wa ibada ya jioni mafikirio yake na tabia yake, kesho nitapata kazi. Kwa nini? Kwa sababu wako nje na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukakupepelea unawaza vyema ikiwa unawaza ujinga. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kusudi la Mungu Roho wa Mungu anapokubadilisha fikra, anakupa tabia njema. Hasemi ya kwamba nimekupa mafikirio uwe tu. Kumbuka, nakupa siri moja. Wewe mwanamke uliolewa, kusudi la wewe kuwa na utulivu wa maisha yako linatokana na wewe kupokea tabia njema na mafikirio mema. Fikiria kitu cha kwanza. Mwanamke yule ambaye kila wakati akiwa mahali pa utulivu anakuwa anafikiria, si mume wangu atarudije, hawezi kunifokea fokea kweli. Imegeuka ndio tabia yake, anawaza akirudi atanifokea. Na kweli ndicho kitu kinachoumbika, akirudi anafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe umeshajijengea tabia kwa kubeba mafikirio yenye tabia hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo hii jifunze kitu kimoja. Ninasema jifunze kitu kama utaondoka navyo vyote sawa, ila jifunze kitu. Unapotoka hapa fikiria ya kwamba mume wangu leo anaenda kuninunulia kuku, na ukirudi nyumbani unaenda unaikuta kuku. Unasema leo hii mume wangu atarudi na tabasamu na bashasha na bahasha iliyojaa mapochopocho. Ndio tabia yako na mume wako, unambadilisha ya kwamba maisha yako halisi yanageuka kuwa ya furaha. Hey, badilisha tabia. Sasa leo unapofikiria ndicho unachozidi kukiumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpe Roho wa Mungu nafasi. Roho wa Mungu nafasi ya kufikiria mambo mema ili yageuke ya baraka, ya kufikiria mambo mema ili iwe tabia yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Roho wa Mungu hubadilisha mawazo ya mtu. Sasa mawazo yako kwa nini yanabadilishwa? Leo hii yuko mtu yuko mahali pa ibada anaanza kuwaza mambo ya nyumbani. Roho wa Mungu akishuka atamkumbusha wewe, hivi unajua uko wapi? Niko kanisani. Tayari na safari inazidi kuendelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu alivyo mwaminifu, hakai tu mahali pa ibada, anawafuata watu hata mahali pa kazi. Unakuta mtu, naweza nikatolea mfano, bishopu wangu ni dereva, anakuwa yuko kwenye usukani anaendesha, lakini anajikuta na watu, mbona kama niko barabarani, lakini Roho wa Mungu anasema baba, uko barabarani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa unajikuta maisha yanazidi kupaa na kuendelea kuwa mazuri, kwa sababu Roho Mungu amembadilishia mawazo. Mawazo yalimtoa yakamrudisha kanisani. Roho wa Mungu akamtoa kanisani akamrudisha barabarani. Tuendelea tukutaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maisha yanaenda. Haleluya. Haleluya. Naomba nisomee kitabu cha Warumi 12:2. Warumi 12:2.
Amina. Warumi 12:2, neno la Mungu inasema kwamba wala msiufuatishe namna ya dunia hii,
Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
bali mgeuze kwa kufanywa upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
ya kumpendeza na ukamilifu.
Amen.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kugeuza nia zao? Tuione vigelegele na shangwe ya kwamba tuko tayari kugeuza nia zetu, tuko tayari kugeuza mabaya yakawa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pa ibada hatutapata watu wajinga wajinga wanaowaza mboga na mavazi. Tutapata watu wanaowaza neno, wanawaza maombi, wanawaza mashauri ya Mungu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatutapata vijana wapumbavu wanaowaza leo ni kazini wapi, bali tutapata vijana wenye hekima, waliowashauri, wanaotokea na kupiga goti mbele za Mungu na kumwambia, oh Mungu, tukumbuke, kumbuka utume uliotupa, kumbuka tupo wakati gani, kumbuka Yesu.
Vijana hao tunawahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa kuwa kusudi la Mungu ni kukubadilisha tabia. Kusudi la Mungu ni kukubadilisha mawazo. Kusudi la Mungu ni kubadilisha mwelekeo. Sio kusudi la Mungu kuendelea kukutesa na madhambi, kukutesa na uchawi. Hilo sio kusudi la Mungu. Roho Mungu shuka. Roho Mungu shuka, simama ulipo. Roho Mungu shuka. Roho Mungu shuka. Roho Mungu shuka. Roho Mungu shuka. Geuza fahamu zetu. Ukiwa katika tafakari, tunaondoka na maneno haya kwamba Roho Mungu hutupa fikra. Fikra inatupa tabia. Fikra itatupa maarifa. Anayefanya kazi ni Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu ainuliwe. Roho wa Mungu tupa neema ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mtu leo hii alikuwa anawaza jioni hii nitaishije, lakini Roho Mungu anamwambia ziko pesa zimeweka sehemu fulani ya kwenda kutatua tatizo lako, ya kwenda kukupatia mahitaji yako, kwa sababu Roho Mungu amekupa maarifa.
Amina.
Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Najua Bwana. Oh, haleluya.
Unatengeneza njia.
Kubali, kubali.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Unajua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Mwambie Bwana Oh, haleluya.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Imba, najua Bwana.
Najua Bwana anatengeneza njia.
Haleluya.
Anatengeneza njia kwa ajili yangu.
Anatengeneza njia kwa ajili. Amina.